Nikazungukwa na ile maji mbele na nyuma na mito na mawe, nikakuwa kama vile niko mkisanga. La Mungu wa mbingu zote akaniachia mlango wa mimi kutokea. Watu wameharibikiwa, watu wamepotezewa vitu, lakini serikali haikumbuke kuona hiyo shida. Waliionaga ile mwanzo, sasa hivi wanaona ni mlongo tu. Tulitoka Bujumbura tena wakimbizi, tukakata mji wa hapa Koraza, Koraki. Tulikata mji, lakini tu watu wa serikali yetu ndio wametuvuruga kama ni mji kabambi, na kwenyewe tena kuna ingine mtoni Kala. Hivi leo imesababisha tena maharibifu maajabu, na yenyewe hawaijali, hawaioni. Haya bwana journaliste, mimi naitwa Mama Faida Kabala Charlotte, niko mjakazi mtumishi wa Mungu, mchungaji kukanisa la God Voice Kakungwe ya fasi ya Hotel de Luxe. Nashukuru Mungu kwa kuona na tuwajulishe wengine haya habari. Mumesikia mahabari lakini hamkujionea kwa macho.
Ndio.
Ilikuwa vizuri kuona kwa macho. Mungu wetu ni Mungu, walio wake anawajua. Kweli nimeamini kama Mungu amenijua. Kwa hii ghasia ilitupata, ilikuwa saa 9:40 ya asubuhi ya tariki 17. Tumesikia mungurumo wa mvua, tukazani ni mzaa. Ilipoporomoka ilivunja ukuta wa jirani wangu na ikaharibu choo, ikaharibu dushe, vyote, njia ikapasua kwangu. Nikazungukwa na ile maji mbele na nyuma na mito na mawe, nikakuwa kama vile niko mkisanga. La Mungu wa mbingu zote akaniachia mlango wa mimi kutokea. Nikaona ile neema, wajirani wenyewe maji kuwapata wakakuja kunisaidia kufunga funga mizigo yangu. Hivi tunabaki sasa wakimbizi kwenye shule la Jescape, lakini hali ni mbaya hata leo. Hata leo hali ni mbaya.
Watu wanasema tu Mulongwe na Kavimvira, wanaweza wajue nini juu ya Nyarumanga?
Ndiyo, na hiyo natuuma sana na sisi. Hata wa serikali yetu tunaiambia, walikuja hawakupanda kwa ule mlima waone jinsi ilivyo. Ni mlima, ni mtoni, lakini inasababisha maafa. Ya safari ya kwanza ilikuja ikaua watoto 4 wa nyumba moja, ikaua kabisa, tukatia mzaa. Hii ni safari ya pili, imebomoa manyumba, ni ajabu. Watu wameharibikiwa, watu wamepotezewa vitu, lakini serikali haikumbuke kuona hiyo shida. Waliionaga ile mwanzo, sasa hivi wanaona ni mlongo tu.
Nyarumanga inapatikana wapi?
Nyarumanga ni hapa tu juu ya katedrali hapa. Hapa juu ya katedrali, hata katedrali iko muhatari. Hata na watu wenyewe wako kule wakisikia masikio yao magumu kazi yao. Juu neema ya Mungu tumeipata. Wakati wanawaambia tokeni fasi, hatutamuona Mungu mzima, lakini tutamuona kwa wale wenye roho anasukuma ndani mwao maneno. Sasa watu wangali wanaangamiza, tutajenga, lakini kwa mimi siendi tena huko. Mahali serikali itatupeleka, tutaikaa, tutakata mji. Tulitoka Bujumbura tena wakimbizi, tukakata mji wa hapa Koraza, Koraki. Tulikata mji, lakini tu watu wa serikali yetu ndio wametuvuruga kama ni mji kabambi, na kwenyewe tena kuna ingine mtoni Kala. Hivi leo imesababisha tena maharibifu maajabu, na yenyewe hawaijali, hawaioni pale Kala.
Kwa hiyo ujumbe gani kwa mama wa ASOV wenye wako nje, wenye wako naangalia? Kuna mama wenzako wako nje wa ASOV TV wako na kuangalia, unawaambia nini?
Wamama wa First TV wenyewe mtaona gisi hali yetu hii. Kweli tunaomba mtuombee, maombi yenu ni ya lazima kwetu. Mtuombee Mungu atutie nguvu, Mungu atubariki, Mungu afungue milango ngambo yote, bila tulipoteza tubipate. Tungali na matumaini kwa wenyewe, wenyewe wangali na namna, watukumbuke, watusaidie. Hivi tunaanza maisha a zero. Lakini tuna imani na matumaini. Mungu anajua aliruhusu bile, na tunajua kama tutapata vingine vizuri kupitia neema yake.
Kama mtumishi wa Mungu, kuna mtu anaweza akatoa msaada wake, atakupata aje? Namba zako za simu zinaweza kupatikana?
Mimi kama mtumishi wa Mungu, msaada wangu ninatuma namba ya simu. Na hii namba ya simu ninapata msaada wangu kwa Airtel Money. 099 58 59 810. Ni namba yangu ya simu.
Merci.
Sina banki, lakini jina langu ni hiyo Faida Kabala, ndio iko karte yangu d'identité. Na ni vizuri sana, Wakristo wengi wamepata mazaya mingi sana, ila mtuombee sana.
Shukran.
Maombi ni ya lazima sana, tunahitaji maombi yenu nyinyi mko nje. Mtuombee maombi ya nguvu juu moyo Nimeumia.
Ndio. Shukrani sana.
Asante sana.